Klabu ya Young Africans imefanikiwa kudaka usajili wa mshambuliaji hatari Boyley kutoka Sekhukhune United ya pale Afrika ya Kusini. Boyley alifunga magoli 6 katika mechi 25 za ligi kuu ya pale PSL Afrika ya Kusini msimu uliopita. Alikuwa mfungaji bora wa Power Dynamo ya Zambia mwaka 2023. Boyle alitunukiwa tuzo ya mchezaji bora wa msimu katika ligi kuu ya pale nchini Zambia kutokana na kiwango bora alichoonyesha akiwa na Power Dynamo akifunga jumla ya magoli 18. Mchezaji mwenye uwezo mkubwa kumalizia mashambulizi kwa ufasaha, anatarajiwa kuipa nguvu safu ya ushambuliaji ya Young Africans kuelekea msimu wa 2025-26. Kilichosalia kwa sasa ni klabu hiyo tu kumtambulisha rasmi kwa mashabiki wake kama silaha mpya ambayo watakwenda kuitumia katika msimu unaofuata 25-26. Pengine Young Africans wamekuwa serious zaidi kwenye kutafuta wachezaji ambao watakuwa bora zaidi, sio wachezaji ambao wanaimbwa sana, lakini ni jicho ambalo wamekuwa nalo kwenye kutazama wachezaji namna ambavyo watakuja kuishape timu yao katika tournament kubwa ambazo wao watakuwa wanapata nafasi ya kwenda kushiriki ili kuleta ushindani ule ambao unahitajika. Na unapompata mchezaji ambaye anacheza ligi kubwa barani Afrika, maana yake unawe unategemea kwenda kupata kitu kikubwa zaidi kutoka kwake. Maana yake unasema jicho la Young Africans kwa siku za hivi karibuni katika usajili wamekuwa serious kwenye kutafuta wachezaji ambao wanaamini wanaweza wakaleta matunda na kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi ambayo wao walikuwa wanahitaji. Sisi tunaweza tukasema kwa sisi tulichokiona ndani ya Young Africans kwenye aina ya usajili ambazo wamezifanya kuanzia msimu wa 2022, 21, 22 mpaka wakati huu hapa, ni sajili ambazo wamekuwa wakizifanya za mahesabu na ambazo zimekuwa zikilipa zaidi ndani ya kikosi cha Young Africans kwa misimu yote hii ambayo wamekuwa bingwa wa hapa nyumbani kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, CRDB Federation Cup, pamoja na kufanikiwa kufika hatua ya fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Basi wao sajili zimekuwa zikiwalipa zaidi.